Shukran. Baada ya hayo basi kwako Al-Akh Abeid Idrisa kwa Qur'ani tukufu. Tafadhali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرحمن الرحيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله. فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر. كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله. لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة لم يخش إلا الله.
لا يستوون عند الله، والله لا يهدي القوم الظالمين. الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله. وأولئك هم الفائزون. يبشرهم ربهم برحمة، يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان. يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا. إن الله عنده أجر عظيم. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم.
Mashaallah, mashaallah, sadaqallahu aliyul azim. Nashukuru sana al-akh Abedi Idrisa kwa Qur'ani hii, naamini nyoyo zetu zitakuwa zimetasfidi vya kutosha. Basi kwa kuchelewa wakati, kwa kuchelewa kutokupoteza wakati, Naam, sasa Mheshimiwa Sheikh wetu wa wilaya ya Ilala, Sheikh Mwenye Pingu, tafadhali nikuombe usogee. Naam, baada ya Qur'ani tukufu sasa nafasi ni ya mkurugenzi wa Manasik Haji wal Umra, ndugu yetu, kaka yetu Rashid Said Njuki kwa ukaribisho rasmi wa semina yetu hii ya leo na kumtambulisha mgeni wetu maalum na mengine ambayo ni ya msingi kuyasikia kuyatoka kwake. Mkurugenzi, fali tafadhali mashkura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Na ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kubwa kabisa ni kuwakaribisha katika ukumbi huu wa Manasik, na alhamdulillah kwa kuwa watu ndo leo wamekutana kutoka mikoa tofauti. Kuna watu wa Bukoba, kuna watu wa Mbeya, kuna watu wa Dodoma, kuna watu wa Manyara na mikoa mingine. Kuitaja tena itakuwa ni watu, kiufupi ni kwamba ni watu kutoka mikoa tofauti katika nchi ya Tanzania. Na alhamdulillah katika mwaka huu sisi Manasik tulipewa kota ya watu 50. Tulipewa kota ya watu 50 na mpaka sasa tumejaza mahujaji 50 wameshajaa, na tumezidisha tena 15. Kwa hiyo tuna mahujaji 65 ambao ni wageni wa nyumba ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kila mara basi watu wakariri labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka labbaik. Kwa nini? Kwa sababu sisi sasa hivi ni dhuyufu rahman, wageni wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema waadhin fi nnasi bilhajj, na uwaite. Nabii Ibrahim anaambia waite, waadhinie waje. Katika hao sisi Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika mwaka huu ni sisi insha Allah. Na pia kikubwa, ndugu zangu, ni mahujaji watarajiwa na mahajjati watarajiwa, tuelewe kwamba leo tunafungua semina hii rasmi kabisa kwa sababu ya kuelewa miongozo ya hija. Hija ni nguzo katika nguzo za Uislamu, na hija ni kitu kikubwa katika maisha, kama ilivyokuwa imepokelewa katika aya nyingi na kama ilivyopokelewa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa haji ni mara moja, lakini ikiwa utapenda kurudia na kurudia ni katika mambo yaliyopendekezwa. Kwa hiyo tambueni kwamba nyie ni wageni wa Mwenyezi Mungu na sasa mko tayari. Na wengi wakiniuliza kwenye grupu kila mara, je, visa zetu ziko wapi? Na niwatoe shaka, alhamdulillah, watu wote visa zao ziko tayari na tiketi za ndege ziko tayari. Zimebaki visa chache sana katika 7 ama 8, lakini na imani usiku wa leo tumetoa visa 16, na usiku wa leo tena tutahangaika tena tutoe, na inshallah, kwa sababu system ilifunga, kwa hiyo imeshaachiwa, kwa hiyo visa zinaendelea kutoka, na alhamdulillah 70% visa zenu ziko tayari. Ni asilimia chache za watu wachache, na zote zitatoka leo ama kesho inshallah. Hilo na watoa shaka watu wote, kila kitu chenu kiko tayari.
Na alhamdulillah, Manasiki imejipanga kuwahudumia mahujaji kwa mambo ambayo yatamfanya huyu mgeni wa Mwenyezi Mungu aweze kuwa na uhalisia wa ibada. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu Manasik imelipia hoteli yenye jina linaloitwa Best Western. Angalieni kwenye hizi posta, mtaona Manasik imelipa kuwalaza mahujaji kwenye hoteli ya nyota 5 inaitwa Best Western, iko katika msikiti wa Makka kwa mita 800, kutoka msikiti wa Makka kwa mita 800. Na Madina tutalala hoteli inaitwa Wardatur Rayyan, ni hatua 70, hatua 70 kutoka msikiti wa Madina Munawwar. Na hoteli hizi tunasema kama Manasik ni hoteli bora kwa kukutunza wewe mja wa Mwenyezi Mungu na mgeni wa Mungu. Kwa sababu gani? Utafanya ibada kwenye kipindi cha joto kali, utachoka. Sasa inabidi upumzike sehemu nzuri ili kesho uendelee kufanya ibada. Na Manasiki pia imeandaa vyakula vilivyokuwa ni salama kwa milo mitatu, asubuhi, mchana na usiku, kwa sababu unapotoka katika ibada basi pia usiache kupata riziki. Na pia imeandaa chakula cha kila aina, na alhamdulillah, nyie ni wageni wa Mwenyezi Mungu, man dakhalahu kana amina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yoyote aliyokuwa katia nia akiingia katika mji wa Makka au katika ardhi mbili, ardhi ya Makka na ardhi ya Madina, atakuwa ameshasalimika. Man dakhalahu kana amina. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, kila mara, kila wakati. Ikiwa nyumbani kwako unafanya shughuli zako, basi usiache kukariri labbaik Allahumma labbaika, labbaik la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka labbaik. Tumekuitika. Tafsiri ya neno hili, ya Rabbi, tumekuitika, tumekuitika. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni wito wa baba yetu Ibrahim alayhi salam. Na utakapokuwa unakariri neno hili, ikiwa uko Tanzania ama ikiwa uko Makka, ni wewe bado uko katika sehemu ya kuwa umemuitika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni watoe mashaka. Kuna watu hawajasoma chochote katika dini, wamesoma uchache walichoruzukiwa. Insha Allah, kama Manasiki imeandaa vitabu vya semina vyenye lugha ya Kiswahili vitakavyotoa mwongozo hatua kwa hatua, na alhamdulillah mna viongozi mahiri wenye kujali mahujaji mtakapokuwa Tanzania na mtakapokuwa katika mji wa Makkah al-Mukarrama. Na alhamdulillah, kila hatua, mfano itakapofika siku ya safari, tutahirimia kwenye ndege. Sisi tutahirimia umra kwenye ndege, kwa sababu miqati ya umra iko kabla ya Jidda kwa kilomita 80. Tutakuwa juu ya anga, tutahirimia umra, labbaik Allahumma bi umrati. Wakati huo unahirimia uko juu angani, na haya mashuka mawili ya wanaume watavaa Dar es Salaam. Mfano mdogo natoa. Wakati huo ukishahirimia, tutakuwa tumesha kuelewesha nini unakwenda kukifanya kabla ya wewe kuteremka katika uwanja wa airport ya Jidda. Tutakuwa tumesha kuelewesha, kwa sababu heka heka za mabegi, heka heka za pasipoti, heka heka za kila kitu. Lakini insha Allah tuna imani kwamba watu wote wataelewa. Ndio maana tumeandaa hizi semina, na pia watu wawe makini na wawe wa kuuliza sana, ili usiwe ni mgeni wa Mwenyezi Mungu kwenda ukaenda alafu ukarudi kama umeenda. Hatutaki hicho kitu.
Tunataka uende upate haji iliyokuwa ni mabrur wa dhambu maghfur, na hali ya kuwa dhambi zako zimesamehewa, na iwe pia wa dua maqbul, na dua zote utakazofanya huko ziwe ni makbul, na wale wote wenye mipango yao basi watakaporejea watijaratan lan tabur, na mipango yao, biashara zao, heka heka zao pia watakaporudi ziwe ni sehemu iliyokuwa salama. Na pia leo tunaye shekhe wa wilaya ya Ilala, ni kipenzi chetu, rafiki yetu, sahiba wetu. Ilikuwa nafasi hii iwe ni ya kaimu mufti na ni sehemu ilikuwa iwe ya naibu kadhi Tanzania nzima. Amepata udhuru, ameenda kumwakilisha mufti katika mkoa wa Mtwara, kwa hiyo amekuja kuwakilisha shekhe wa wilaya, lakini semina zitakazoendelea atakuja, na alhamdulillah kesho pia tutakuwa na mashehe wengine kuja kutuelimisha ibada ya haji. Na kwa fursa hii nimkaribishe shekhe wa wilaya aweze kutufungulia semina yetu na aweze kusema chochote, na nyinyi nyote pia karibuni katika ukumbi wa Manasik, na insha Allah Mwenyezi Mungu atatujalia kuwa sisi ni wale tulioandikiwa hija mwaka huu. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka labbaik. Haya maneno haya utayaona katika miji mitukufu yakikaririwa sana. Tumekuitika Mwenyezi Mungu, tumekuitika, tumekuitika, tumekuja. Katika miji ya Maka utakutana na watu wa kila aina, basi ndo hao walioitwa. Kuna weusi kukushinda wewe, kuna weupe kukushinda wewe, kuna warefu, kuna wafupi, kuna wanene, kuna wadogo. Kila sampuli ya watu utawaona katika miji mitukufu ya Makkah al-Mukarrama na Madina al-Munawwara. Kwa hiyo inshallah tutafunguliwa semina, kisha na sisi tutaendelea kuambiana mawili matatu, na semina yetu haitochukua muda mrefu. Leo tutakuwa na kidogo, na kesho kidogo, na kesho kutwa kidogo, mpaka tutakapokuwa tumekamilisha safari yetu hii ya hija, na Mwenyezi Mungu atukubalie sote insha Allah. Tutakuwa na haji mabrur wa dhambu maghfur wa sa'yu mashkur wa du'a maqbul wa tijaratan lan tabur insha Allah. Falyatafadhal mashkur wa jazakallahu khairan insha Allah. Sheikh Wila.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya Rabbi ma fil wujudi siwaka rabbun yu'badu, kalla wala maula hunaka fayuqsadu. Ya man lahu anat alwujuhu bi asriha rahban wa kullu alkainati tuwahidu. Anta al-ilahu al-wahidu al-haqq alladhi kullu al-qulubi lahu tuqirru wa tashhadu. Wa ya Rasul Allah, كالغيث ذكرك يا حبيبي لم يزل يسقي القلوب محبة ونعيما. يا سيد الثقلين حزت مكانة ومقام عز في النفوس عظيمة. يا من سلكتم نهجه وسبيله صلوا عليه وسلموا تسليما. يا رب صل على الحبيب محمد واجعله شافعنا بفضلك في غد. ولقد عرفتك منعما متفضلا، فإذا دعوتك فاستجب لي سيدي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waheshimiwa wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao mmeitika wito na agizo alilolitoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kipenzi chake Nabiullah Ibrahim ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam, Tunazo kila sababu za kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye mara nyingi amekuwa akituneemesha kwa neema mbalimbali. Miongoni mwa hizo ni yeye kutupa taufiki ya sisi kuwepo hapa leo tukiwa na lengo na shabaha kutaka kutekeleza na kudhihirisha utayari wetu kwamba tuko tayari kutekeleza yote ayapendayo na kuyaridhia katika siku kama hii ya leo na wakati kama huu. Lakini sala na salamu zimwendee kipenzi chetu, muokozi wetu, muombezi wetu, mwalimu wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliyekuja kututoa kutoka katika viza vya ujinga na kutupeleka katika nuru ya Uislamu na imani. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ya Uislamu, dini ambayo kama anavyotuambia yeye mwenyewe katika Qur'ani takatifu, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Kwa kuwa nyinyi ni wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtakwenda kupaona mahala ambapo aya hii imeteremka ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo katika eneo hilo. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekamilisha dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza kwenu neema zangu. Wa raditu lakum al-islam dina, na nimeridhia Uislamu ndio uwe mfumo wa maisha yenu. Aya hii imeteremka katika mji wa Maka mwezi 9 mfungo 3, wakati Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo katika viwanja vya Arafa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia na kutuhabarisha kwamba amechagua Uislamu ndio uwe mfumo wa maisha yetu. Na sisi kilichotukusanya hapa leo sio jambo lolote isipokuwa ni Uislamu. Na ilikuwa ngumu sana sisi kukusanyika hapa na tukawa katika hali ya utulivu mkubwa kama huu, kama ingekuwa tumekusanyika kwa jambo jingine lolote tofauti na Uislamu. Lakini kwa kuwa kilichotukusanya ni Uislamu, imefikia mahala kila mmoja lile la kwake la ubinadamu, kila mmoja lile la kwake kutokana na huko anakotoka, basi ameliacha, na hivi sasa tumeungana katika sehemu moja inayoitwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, jambo ambalo mahala popote wakati wowote sera zake, miongozo yake, mtazamo ni mmoja. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu kwa sababu ya neema ya Uislamu, dini ambayo ni mfumo wa maisha ya mwanadamu, ambayo imemlenga mwanadamu na kumchunguza na kufikia hatua kumwekea uwezo au kumjengea uwezo wa namna gani anaweza kupambana kuhakikisha anapata uwezo uliotimia kwa ajili ya kukamilisha na kutekeleza majukumu aliyotakiwa ayatekeleze na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kinyume na Uislamu tusingeweza, lakini kwa sababu Uislamu umeridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na ye mwenyewe ametuambia hilo, basi tuseme alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika tuishukuru pia taasisi hii ya Manasikul Hajj wal Umra. Nilikuwa nimepata maelezo kuhusiana na taasisi hii kwa sababu nimekuja kumwakilisha bwana mkubwa Naibu Chief Kadhi Sheikh Ali Khamis Ngeruko, ambaye yeye amepata udhuru na kunitaka nije kumwakilisha Kwamba nivae viatu vyake, jambo ambalo upande wangu limekuwa ni jambo zito sana, kwa sababu kumwakilisha mtu mkubwa na mzito mwenye nafasi kubwa inahitaji na wewe pia uwe mkubwa, lakini kwa sababu ya udogo wa kiumri, udogo wa maarifa, na sijui kafikiria kitu gani mpaka kuniambia nije, lakini kila nikitazama naona kabisa mguu wangu ni mdogo na kiatu hiki ni kikubwa, siwezi nikakiogelea hata kidogo, lakini kwa sababu ni amri, ni lazima tutekeleze. Kwa hivyo jambo hili ndugu zangu, ambalo sisi tuko hapa kwa ajili ya jambo hilo, ni moja katika nguzo za Uislamu, na nyinyi mnakwenda kukamilisha Uislamu. Kama tunavyojua, Uislamu umejengwa kwa nguzo tano, kwa hadithi iliyo maarufu kabisa, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, bunia alislamu ala khams, Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano. Nguzo ya tano Mtume anasema ni hija, na asili yake kama ilivyoelezwa hapa mwanzoni na mkurugenzi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Nabiullahi Ibrahim, waadhin fi nnasi bil hajj, watangazie watu waje kuhiji. Nabiullahi Ibrahim alimwambia Mwenyezi Mungu, wama yablughu sauti, sauti yangu itafika wapi ili watu wasikie dunia nzima? Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia, alaika al-adhan wa alaina al-iblagh, kazi yako wewe ni kuwaita, ama kuufikisha huo wito kwa hao wahusika, hiyo ni kazi yangu ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Nabiullahi Ibrahim alipanda juu ya mlima akapaza sauti yake kusema, ya ayuha nnasu inna rabbakum bana baitan fahujju, Mola wenu amejenga nyumba, njooni muihiji kwa amri yake, njooni muitembelee nyumba hii kwa maagizo na maelekezo yake. Ndiyo roho zikaitikia katika alamil ghaibi huko, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kwa hivyo kila aliyeitikia wito ule hatokufa ila atakuwa amefika katika mji wa Maka. Kwa hivyo na nyinyi ambao sasa hivi manasik al-hajj wamewaandalia safari hii, ni wazi ile kauli ya Nabiullahi Ibrahim, nyie mmeitika, na kila aliyeitika wito ule lazima atakwenda. Hiyo ndiyo mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sisi au wale ambao wote hawatokwenda watakuwa wanaungana na nyinyi katika upande fulani, na mkifika huko msitusahau katika dua zenu. Na hilo ameliomba hata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia Umar ibn Khattabi kwamba unakwenda kuhiji, la tansana min duaikum, msitusahau kutuombea na sisi. Laqad sirtum jusuma wa sirna nahnu arwaha, laqad aqamna ala udhurin wa an qadarin wa man aqama ala udhurin wa an qadarin faqad raha. Ni maneno aliyasema bwana mmoja ya kuwapa matumaini wale ambao hawaendi hija wakati wanaagwa mahujaji, ndiyo aliyasema hayo maneno kwamba laqad sirtum jusuma wa sirna nahnu arwaha, kwamba nyinyi mnaokwenda huku mmekuwa viwiliwili na sisi tunaobaki hapa tumekuwa roho. Laqad aqamna ala udhrin wa an qadarin, sisi hatuendi huko na tumebaki hapa kwa sababu ya uwezo, lakini na udhuru wa kisheria, lakini tunatamani kwenda. Wa man aqama ala udhrin wa an qadarin faqad raha, na yeyote ambaye haendi Maka kwa sababu ya udhuru wa kisheria, haendi Maka kwa sababu ya uwezo, basi ni sawasawa huyo amekwenda, kwa sababu niyatul mu'min khairun min amali, nia ya mu'min ni bora kuliko hata lile tendo lenyewe. Leo nyinyi mnakwenda, mkirudi Mtabadilishwa majina, utaitwa Alhaji fulani, utaitwa Hajati fulani. Inawezekana kwa hilo ukajitunisha kidogo, ukatuna, au muda mwingine ukawaambia watu, we kwa nini unanidogesha? Hujui kama mimi Alhaji, niite Alhaji fulani bwana, mbona unanifanya kuwa mdogo mdogo na mimi nishakwenda Maka? Hiyo inawezekana likatokea. Sasa hatujui katika kusema hivyo una maana gani, ni ile riaan kwa kujionyesha kwa watu au vipi? Kwa hivyo inawezekana ukaenda na ukapatwa na hiyo hali ya ubinadamu, ukataka ujulikane, ukataka watu wakuelewe kwamba umekwenda hija. Sasa jamani, kuanzia leo sitaki tena mimi niitwe Rashid, nataka niitwe Alhaji Rashid. Sasa pengine hiyo watu wapate kukujua. Ukifanya hivyo, ukienda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utapata kile ambacho umekihitaji, kwa maana watu wamekuita Alhaji, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu huna chochote, huna lolote. Ndugu zangu, kwa maelezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hija ni utajiri. Hija ni utajiri. Pesa zako ulizozitoa, kama hija yako itakubaliwa, kwa maelezo wazee wetu na mashehe zetu waliotuambia, haitafika miezi 6 baada ya kurudi, ila fedha zako zote zitakuwa umerudishiwa na ziada, kama utakwenda lillahi rabbil alamin. Na sisi hatutaraji kwamba nyinyi mnakwenda kule kwa sababu ya kuona miji, lakini kuna mambo mengi kule mtayaona mazuri. Mtapelekwa mahala ambapo ile silatul ula, aya za mwanzo kuteremka, kumteremkia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtaambiwa hapa ndio zimeshuka zile iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqal insana min alaq iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam. Mtaambiwa hapa ndio zimeteremka aya hizo. Lakini mtapelekwa mahala mtaambiwa nyumba hii ndiyo kazaliwa bwana mkubwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mahala ambapo kila unaposikia qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam unaambiwa kazaliwa hapa na katembea kwenye maeneo haya. Lakini itafikia mahala unaambiwa kwamba huyo bwana mkubwa mwenyewe ndiyo kazikwa hapa, mwili wake umelala. Watilka qubbatun khadra fiha nabiyun, kuna lile kubba la kijani ndani yake ndiyo kuna bwana mkubwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hata ukiwa na imani ndogo, chembe ya imani ndogo sana, lakini ukifika katika kabri la bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa yale mapenzi na imani, hapo lazima utoe chozi, lazima utalia na utamwita kwa uchungu, ya Rasulullah, mwite, anakusikia. Ukifika pale sema, mwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam nini unataka. Ilifikia mahala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, walau annahum idh-dhalamu anfusahum ja'uka fastaghfaru, kama watadhulumu nafsi zao wakamkosea Mwenyezi Mungu kisha wakakujia wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamuomba Mwenyezi Mungu msamaha na wakakuomba wewe uwatakie msamaha kwa Mwenyezi Mungu, la wajadullaha tawwabar rahim, Mwenyezi Mungu atamkuta yeye ni mwingi wa kupokea toba zao. Kwa hivyo ukifika pale msalimie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kumsalimia kwake huwezi ukasema lolote isipokuwa useme as-salatu wassalamu alayka ya Rasulullah. Maana yake unamzungumzia kwa ile kaful khitab, ni mtu ambaye yupo na anakusikia. Ukifika pale usicheze, mwambie Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba wewe tumeambiwa tukikuswalia nitapata 1, 2, 3 na mimi ninakuswalia. Mwenyezi Mtume, hebu niombee kwa Mwenyezi Mungu huko anisamehe madhambi yangu. Na madhambi mimi, nenda ukakiri madhambi yako. Kamwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wakati unazunguka Al-Kaaba, sema utakayoambiwa uyaseme, kwa sababu ndio mnakwenda kufuta madhambi yenu, na mkirudi hapa mnakuwa kama siku ambazo mmezaliwa kutoka kwenye matumbo ya mama zenu, hamna dhambi hata moja. Na dhambi hizo zinakwenda kukoma ile siku ambayo mmesimama katika viwanja vya Arafa, pamoja na vyeo vyenu, pamoja na elimu zenu, pamoja na pesa zenu, lakini mtasimama mahala ambapo nyote mnaungana katika eneo moja, mnafanana wote, hakuna tofauti ya nani au nani, nyote mnakuwa kitu kimoja, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajifakharisha kwa malaika, watazameni waja wangu wamenijia kutoka katika maeneo mbalimbali, wamechoka, wamehivi, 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 wanataraji rahma zangu na wanataraji pepo yangu, wanauogopa moto hawajauona, hiyo pepo hawajaiona. Tambueni mimi nimewasamehe wote watu hawa, na wale wote waliowaombea msamaha pia nimewasamehe. Na ndiyo maana sisi kubwa tunaomba kutoka kwenu, msitusahau kwenye dua zenu. Mkifika huko semeni kabisa, tutajeni na majina yetu. Mwenyezi Mungu msamehe fulani, Mwenyezi Mungu wasamehe Waislamu wenzangu, Mwenyezi Mungu wasamehe waumini wenzangu, waongoze kama ulivyoniongoza mimi, na wao wajalie waje hapa ambapo mimi umenileta. Kama hujalipanga jambo hili katika Lauhil Mahfudh, Mungu nakuomba lipange sasa, na wao waje washuhudie ukubwa wako, washuhudie uwezo wako, washuhudie namna gani wewe unavyofanya mambo yako, sababu mkifika kule ule uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtauona wazi wazi. Kwa hivyo ibada hii ni muhimu sana, ni ibada kongwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutaka tujifunze kutoka kwake namna alivyofanya kwa ajili ya utekelezaji wa ibada hiyo. Sasa na nyinyi mnakwenda kule, walillahi alhamd. Manasik alhaji wao wametupatia hoteli ambazo ziko jirani na msikiti mtukufu wa Maka, hoteli ambayo iko jirani na msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana yake kihisia utaona kwamba hayo maeneo ambayo nyinyi mtakwenda kuyalala, pengine Mtume sallallahu alaihi wasallam humo ndo alikuwa akitembea. Kwa hiyo mtalala sehemu ambayo Mtume kakanyaga. Hayo maeneo yote Mtume kapita. Lakini kama hilo halitoshi, hebu tazama maeneo ambayo ndiyo kalala Mtume hivi sasa amezikwa, na nyinyi mnakwenda kulala jirani mita 70, hatua 70 kutoka hapo. Maana yake katika hilo eneo inawezekana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiamka asubuhi kutembea tembea kwake, hayo maeneo yote kayakanyaga. Sasa wewe leo unatoka Tanzania ndio unakwenda kuweka ubavu wako katika sehemu ambayo bwana mkubwa kaikanyaga. Kwa hivyo manake mkifika kule hakuna jambo lolote jingine isipokuwa ni dua tu, ni ibada. Hiyo ni fursa ambayo huku mlipokuwa majumbani mwenu pengine mlikuwa hampati fursa hiyo. Sasa mmeipata, nendeni mkamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na misikiti yote mtakayoswali, wa Maka, msikiti wa Madina, thawabu zake hazifanani na sisi tutakaoswali huku. Kule thawabu zake ni kubwa, na ndio maana mahujaji wanatakiwa swala zao zote mtu asikose kuswali katika msikiti ule wa Maka. Swala zake asikose kuswali katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kuna ongezeko la thawabu kila swala moja. Kama itakuwa nina kumbukumbu vizuri, swala moja ya Maka huku ni sawasawa na swala 100,000. Wewe umeswali moja tu. Sasa ni fursa gani hiyo uliyoipata? Yaani sisi ili tukupate tuchimbe kweli kweli, jambo ambalo litakuwa gumu, lakini wewe ukipiga kipindi chako kimoja, basi kuna mithawabu mingi unayoipata. Kwa hivyo hija maana yake ni nguzo ya tano ya Uislamu. Na hapo sasa kimsingi utakaporudi we mwenyewe ukijifanyia tathmini, kuna nguzo gani ya Uislamu sijaifanya, utakuta hakuna, kwamba zote umekwisha zifanya. Sasa nini tunataraji kutoka kwako?
Nini tunataraji kutoka kwako? Maana yake kwamba kinachotakiwa wewe uonekane ni mtu tofauti na watu wengine, kwa sababu hija yako utakaporudi lazima ikubadilishe, ikutofautishe wewe na watu wengine, na ukiifanyia maskhara hija yako inaharibika. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mahujaji amewapa nafasi ya dua zao kukubalika? Ni kwa sababu hawana dhambi. Na ukirudi kwenye nchi yako kuna ofa ya siku 40. Toka usiku uliporudi kuna siku 40 pale. Ukiomba dua Mungu anakuelewa na Mungu anaipokea dua yako. Na ndio maana watu wengi sana wanapenda kwenda kuwapokea mahujaji kule kule kwenye kiwanja cha ndege. Yaani manake katua tu pale ni kama kazaliwa leo, chochote anachomwambia Mungu anamuelewa. Manake kule mnakwenda kutengeneza urafiki na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na siku zote ukiwa rafiki wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unalomwambia Mungu anakuelewa. Inna lillahi ibadan idha aradu arada. Mungu ana watu wake katika hii dunia, wakitaka jambo watu hao na Mungu analitaka hilo hilo. Maana yake nyinyi mna uwezo wa kubadilisha maamuzi ya Mungu yakaja kwenye ya kwenu mnaoyataka na Mungu akaridhia. Sasa ndani ya siku 40 kabla hamjachakachua, kwa sababu inawezekana ubinadamu ukakupitia ukaichakachua na hija yenyewe. Lakini hiyo wamesema tu wanachuoni, kwa mtu ambaye atakuwa anaitunza hija yake, yani alivyoondoka kutoka kwenye nchi yake kwenda Maka na alivyorudi akawa tofauti, hizi siku 40 wala hazitakuwa chochote si lolote. Yeye maana yake maisha yake yote Mungu itakuwa kampa ofa. Anachokisema Mungu anamkubalia kama ataamua kuitunza hija yake na kweli amekwenda kule kwa ajili ya kufanya ibada, kwa sababu hija ikikubaliwa haina malipo mengine isipokuwa pepo. Alhajju mabrur laysa lahu jazaa illa aljanna. Na mtu ukiambiwa kwamba huyu ni mtu wa peponi, maana yake huyo ni rafiki wa Mungu, lolote analomwambia Mungu analielewa. Kwa hivyo ndugu zangu wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mkifika kule, namna ya kumuomba Mungu, kuna tofauti kati ya kumuomba Mungu na kumlaumu. Kuna mtu mwingine sio anamuomba Mungu bali anamlaumu Mungu. Lakini kumuomba Mungu chochote, kwanza unatakiwa ukiri makosa yako, ulete istighfar. Na istighfari mabwana ina nafasi kubwa katika maisha yetu. Ukitaka kumuomba Mungu, kwanza lete istighfar. Kiri kwamba Mungu umemkosea. Mwambie Mungu, nimekukosea makosa mengi sana niliyoyafanya kwa siri, lakini kuna mengine nimeyafanya kwa dhahiri, watu wanajua, lakini kuna mengine hakuna anayejua isipokuwa mimi na wewe. Kuna makosa mengine nimeyafanya Mwenyezi Mungu madogo, nayaona madogo, lakini mengine makubwa niliyoyafanya usiku mchana. Kuna makosa Mungu nimeyafanya kwa bahati mbaya, lakini mengine kwa maksudi, kutokana na ususuavu wa moyo wangu nimeamua kuyafanya. Sasa umuombe Mwenyezi Mungu msamaha, kwa sababu istighfari ndiyo jambo ambalo lina msingi mkubwa katika maisha yetu. Wakati fulani kuna kijana mmoja alipita nje ya msikiti akamkuta mzee ametandika kimkeka chake pale anafanya fanya ibada usiku. Yule kijana akamwambia mzee, kwa nini usiingie ndani msikitini? Akasema msikiti wenyewe wamefunga na hawaruhusu mtu mwingine kulala humu ndani, na mimi leo nimeamua nifanye ibada zangu hapa. Yule kijana akamwambia, unaonaje basi kama itakupendeza ibada zako ukafanye nyumbani kwangu nikuchukue? Akamwambia sawa. Yule mzee akachukuliwa na yule kijana mpaka nyumbani kwa yule kijana, akamuonyesha mahala pa kulala, ukitaka kufanya ibada hapa, sehemu ya kutilia udhu ni hii, ukitaka kuoga ni hapa, chakula ni hiki, wewe endelea na ibada zako kama ulivyotaka kufanya kule, hakuna shida yote, lakini mimi ni mfanya biashara wa mikate, kazi yangu usiku huwa ninakanda ngano na kuchoma mikate, Asubuhi na kwenda kupeleka kwenye maduka ya jumla na sehemu za rejareja ili na mimi niweze kupata riziki yangu. Yule mzee wakati anaendelea kufanya ibada zake, anamsikia yule kijana anakanda ngano na kuchoma mikate, lakini anachokisema yeye ni istighfari tu kwa sigha mbalimbali, astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi, astaghfirullah alazim min kulli dhanbi wa atubu. Kila aina ya istighfari yule kijana yeye anaisema, ndio shughuli zake, anakwenda ni hivyo mpaka asubuhi. Yule mzee akamwambia, nimeona kitu cha ajabu unachokifanya usiku mzima, unaleta istighfari. Kwa nini usimuombe Mungu kupitia jambo hili? Kwa sababu hakuna anayedumu na hili jambo isipokuwa akimuomba Mungu chochote anampa. Kwa nini na wewe usiamue kumuomba Mungu kwa hili unalolifanya? Yule kijana akasema, mie kweli namuomba Mungu na hakuna nilichomuomba Mungu akakosa kunipa. Kila ninachomwambia Mungu nataka ananipa, isipokuwa jambo moja tu, mpaka leo ndio Mungu hajanipa, na ndio maana nazidi kuendelea kuyafanya haya. Akamuuliza ni jambo gani? Akasema, ru'yatu Abi Hanifa, nataka kumuona Imamu Abu Hanifa. Nasikia huyo mzee ni mcha Mungu sana. Sasa nia yangu nataka nimuone siku moja. Yule mzee akamshika mabega yake akamwambia, abshir, furahi, ana huwa Abu Hanifa. Abu Hanifa yenyewe ndio mimi. Yule kijana akawa machozi anamtoka kwa furaha, haja masururu alayya hatta annahu min farhi ma qad sarrani abkani ya ainu qad sara albuka laki adatan tabkina fi farahin wa fi ahzani. Furaha ile mpaka imempelekea kijana yule akawa analia. Sema nilimuomba Mwenyezi Mungu anikutanishe tu na Abu Hanifa, lakini kwa siri ya istighfar Mungu amenipeleka mbali zaidi, nimemuona Abu Hanifa, lakini Abu Hanifa amelala kwenye nyumba yangu, Abu Hanifa amekula chakula changu, Abu Hanifa amefanya ibada zake kwenye nyumba yangu, dua zake ameomba kwenye nyumba yangu, kitu ambacho mimi Mungu huko wala sikumuomba. Lengo langu mimi anikutanishe tu na Abu Hanifa, nimguse mkono basi, lakini Mungu kanipa mengi zaidi ya yale ambayo mwenyewe wala sikutarajia kwa sababu ya istighfar. Kwa hivyo unapotaka kumuomba Mungu kwanza kiri makosa yako, mwambie Mungu nisamehe kwa namna yote unayojua kuisema. Halafu baada ya hapo sasa, hatua ya pili, mshukuru Mungu kwa neema alizokupa. Yaani hata kama ukiona kwamba mimi nimepata neema ya macho, naona, masikio nasikia, mshukuru Mungu kwa hiyo. Mwambie Mwenyezi Mungu nakushukuru kwa neema hizi, zitaje. Sio kama Mungu hajui, anajua, lakini anachotaka Mwenyezi Mungu ni kuona namna gani wewe unamkubali yeye Mwenyezi Mungu, uwepo wake na uwezo wake, lakini namna gani wewe unapojiweka kwake kwa nafasi ipi. Mshukuru Mungu. Halafu baada ya hapo sasa ndio mwambie unalolitaka. Chochote unachokitaka mwambie Mwenyezi Mungu, pamoja na hizo neema, lakini bado ninahitaji jambo fulani, nataka kitu fulani, nataka hivi, nataka hivi. Na hakuna kitu kizuri cha kumuomba Mungu kama kumuomba Mungu taufiki ya kudumu katika taa yake. Hilo ni jambo muhimu sana. Udumu katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ibada mbalimbali, hata kama zitakuwa chache kwa kiasi gani. Sasa na nyinyi mnapokwenda katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kule nyinyi ni wageni, mnaitwa dhuyufu Rahman, wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mnakwenda kumtembelea kwenye nyumba yake ambayo haifanani na nyumba yoyote katika hii dunia isipokuwa hiyo tu. Na watu wote duniani wanapotaka kutekeleza ibada zao za swala lazima waelekee hapo, ndio mnakwenda kwenye nyumba yake. Sasa fahaku ala almazuri an yukrima zari, mnakwenda kumtembelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nyumba yake muhimu, katika nyumba yake kongwe ambayo mwenyewe kaieleza kwa maelezo mbalimbali, inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakkata mubaraka wa hudan lilalamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil alamin. Kwa hivyo mnakwenda katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyinyi ni wageni wake, nendeni mkazidi kujipendekeza kwake, mkajibembeleze kwake, Mkadumu katika ibada na utaratibu wake, ili kusudi haya majambo mtakaporudi muonekane kwamba nyinyi ni watu wa namna gani. Na mkienda huko pamoja na yote, lakini kama mnavyojua hija ni utajiri, na mnakwenda kule mnakutana na watu mbalimbali. Haiwezekani kwenda hija alafu unarudi ukarudi wewe kama wewe hujapata rafiki wa kutoka sehemu yoyote, kwa sababu lengo la kuambiwa sisi twende, maana yake kwamba dunia nzima inakutana katika eneo moja. Dunia yote inakutana katika eneo moja, na kila mtu ataeleza fursa zinazopatikana katika eneo lake. Na wewe ukishajua baada ya hapo, maana yake unaweza ukafanya mipango mingine, na ndiyo maana halisi ya hija ni utajiri. Kwa hivyo pamoja na ibada zinazokwenda kufanywa, kwa sababu pia katika upande mwingine uchumi pia ni ibada. Nendeni mkaziombee biashara zenu, nendeni mkaziombee ajira zenu, nendeni mkaziombee vilimo, ufugaji wenu. Kama kuna wavuvi waombe, wamuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awabariki katika hilo, kwa sababu hivi sasa kitu kikubwa ambacho sisi tumekikosa ni baraka kwenye vipato vyetu. Hatuna baraka. Zamani huko baraka ilikuwepo, na ndiyo maana tumeshuhudia hayo. Eneo dogo tu la ardhi, mtu akilima mazao yanakuwa mengi. Kwa nini sasa hivi haiwi hivyo? Ni kwa sababu baraka imeondoka. Sasa ni kwenda kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aongeze baraka katika vipato vyenu, kwenye kazi zenu. Mungu nakushukuru umenijalia hii kazi, lakini naomba uitie baraka kazi yangu. Kamwambie kule kule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo yeye ndo anataka akaambiwe. Na ukirudi hapa kheri zitaongezeka tu. Lakini la mwisho, pamoja na yote hayo, kitu cha kujiepusha ni dhulma. Dhulma ni kitu kibaya sana, lakini tuna imani baada ya kutoka huko ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ulikuwa nayo uache, na kama hukuwa nayo basi endelea kumuomba Mwenyezi Mungu asikupatie hiyo dhambi. Ni kitu kibaya sana, kwa sababu chenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe kajiharamishia na hiyo sifa. Inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharrama fala tadhalamu. Katika majina yote Mungu kajiita mbabe, kajiita jeuri, kajiita mbishi, kajiita hivi, lakini hajajiita dhalim, kuashiria kwamba hiyo ni sifa mbaya ambayo hatakiwi kuwa nayo mja. Na yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu kaikataa kabisa, wama rabbuka bidhallamin lilabid, kwamba Mungu siku zote hana sifa ya kumdhulumu kiumbe. Sasa vipi sisi viumbe tunadhulumiana? Kwa hivyo ukiwa na hiyo sifa, vyovyote utakavyokuwa, jambo lako haliwezi likakaa sawa sawa. Tuwapongeze kwa hatua hii mliofikia, na tuendelee kuwaombea Mungu kwa hatua hii mliofikia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awapeleke salama na awarudishe salama. Ombi langu kwenu kwa niaba ya Sheikh Ali Khamis Ngeruko, naibu Chief Kadhi Tanzania, mkifika huko katika jumla ya dua zenu, basi msiache kuiombea nchi yenu. Lazima muiombee nchi yenu. Mwenyezi Mungu aikinge na kila mabalaa. Muombeeni rais wenu, Mwenyezi Mungu amuepushe na kila aina ya hasadi, ampe taufiki ya kutekeleza majukumu aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia muombeeni Mufti na Sheikh mkuu wa Tanzania, Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali, kwa vile anavyoonekana na muono wake na ndoto yake siku moja kuona kwamba Waislamu wa Tanzania siku moja tuwe kitu kimoja, tukiruka tunaruka kwa ubawa mmoja, tukitamka tunasema kwa ulimi mmoja. Basi Mwenyezi Mungu amthibitishie dhana yake hiyo na amkinge na kila aina ya maadui, na amfiche katika mioyo, katika macho ya mahasidi, kama alivyoificha roho katika mwili wa kiumbe. Baada ya kuyasema hayo, kwa niaba sasa ya Sheikh Ali Khamis Ngeruko, nitamke semina hii ya mahujaji nimeifungua rasmi. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk La sharika lak. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ilikuwa ni nasaha adhimu, nasaha tukufu sana, imeshabeba semina yetu mwanzo wake, katikati yake na mwisho wake. Kwa mwenye kuisikiliza haji atakuwa ameshaielewa kwa haraka haraka, sababu pia tutatoa majukumu mengine ili pia kesho semina itaendelea. Sisi manasiki tutasafiri tarehe 4, tarehe 4 mwezi wa 6. Sisi manasiki tutasafiri tarehe 4 mwezi wa 6 saa 7:30 usiku. Ina maana tutaingia uwanja wa ndege tarehe 3 swala ya Isha. Itakapofika tarehe 4, ina maana ni saa 6 usiku, tutakaa lisali moja ambaye ikifika saa 6 saa 7 tutaondoka kwenda Jeddah International Airport kwa kutumia ndege ya Saudia Airline. Mahujaji wa manasiki tutaondoka tarehe 4 mwezi wa 6 kwenda Jeddah, na tukitakapojaliwa kufika Jeddah salama tutakaa mpaka tarehe 23 katika mji wa Makka. Tutakapokaa katika mji wa Makka tutaondoka tarehe 23 asubuhi mapema sana ya tarehe 23 na treni za umeme kwenda Madinatul Munawwara, tukitumia usafiri wa treni ya umeme kutoka Makka kwenda Madinatul Munawwara kwa masaa 2 na dakika 40. Mabasi yanakwenda masaa 8, masaa 9, lakini sisi kwa kuwajali mahujaji na kuwajali wageni wa Mwenyezi Mungu tuko tayari kuwapandisha treni ya umeme kwa masaa 2 na dakika 40 ili kuwahi ziara za mji mtukufu wa Madinatul Munawwara. Kisha tutarejea Dar es Salaam kutoka Madina kurudi Dar es Salaam siku ya tarehe 26. Tutaondoka magharibi katika mji wa Madina, tutaingia Dar es Salaam saa 5 na dakika 45. Saa 5 na dakika 45. Mahujaji 36. Mahujaji wengine wataondoka tarehe 4, tutaondoka ndege moja, watarudi tarehe 29, mahujaji 14. Tumepata kurudi, watatenganishwa magrupu mawili kwa sababu ya ndege ilikuwa imeshajaa. Hii ni taarifa fupi sana. Nitapenda kuwatambulisha watu ambao tuko nao katika semina hii, na pia ni bora kuwafahamu. Mgeni wetu Shehe wa wilaya ya Ilala, lakini tuna maimamu wawili ambao ni wazee wetu, ambao ni vipenzi vyetu. Na kwa nini nimewataja wao maalumu kabisa? Ni kutokana na namna Mwenyezi Mungu anavyopenda kuwaita watu wake. Msikiti wa Ummul Qura katika mji wa Manyoni, wilaya ya Manyoni katika mkoa wa Singida, umechanga ukamtoa imamu wao na wamemlipia ibada ya haji. Takbir!
Allahu Akbar.
Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
Hamda
Mzee wetu Mzee Rajab Mtengule, Simama usalimie inshallah. Salimia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukuru watu Waislamu, kama alivyosema Sheikh Njuki, Mwenyezi Mungu ndivyo alivyokadiria. Kwa hiyo mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwashukuru waumini wangu kunithamini kutokana na juhudi ambazo nilikuwa nimefanya. Kwa nashukuru alhamdulillah rabbil alamin, kile ambacho nilichokuwa nimekipunguza basi Mwenyezi Mungu awazidishie kila la kheri inshallah.
Na huyu ni imamu wa msikiti mkuu wa Manyoni unaitwa Ummul Qura. Msikiti ndio umetoa pesa ya haji. Nasema hivi kwa kuleta hamasa, vyombo vya habari viko ili tuweze kufahamu. Pia kuna imamu mwingine mzee wetu Sheikh Ali Minga kutoka Manyara, pia na yeye kapata safari hii kuwa na sisi, pia na yeye anaweza kutusalimia. Nasema hawa wazee ni wazee wetu, wapenzi wetu, na alhamdulillah tutakuwa nao, anaweza kutusalimia inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu wenzangu wa mahujaji watarajiwa, awali yote nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Bwana Mtume na ahli zake. Ndugu zangu watarajiwa mahujaji, mimi samahani kwanza, na mimi naitwa Ali Isa Mpinga, narekebisha kuna sehemu kidogo msiasa. Kwa kifupi, kama alieleza mkurugenzi, na kwa kifupi, mnamo mwaka 1978 79 huyo alikuwa ni mwanafunzi wangu Madrasa Hayati Islamia Babati Manyara. Lakini pia kwa kifupi nielezee tu kwamba mimi ni mmojawapo ambaye nimefadhiliwa na msikiti na kuanzia mwaka 1976 mara nilipotoka Riyadh Lamu, Kenya, nilichaguliwa kuwa kiongozi imamu katika ngazi mbalimbali mpaka sasa hivi. Basi Waislamu waliona umuhimu wangu, wakachukua fursa hiyo wakanipatia nafasi. Lakini pia niseme tu wito kwa sisi viongozi, si vibaya tuongeze juhudi ili mfano kama imamu mwenzangu aliyotangulia na mimi mswalie Mtume. Ndugu mkurugenzi, kwa haya machache kitoshelezi. Khairul kalami ma qalla wa dalla, fastaqim an kathrati kalami ila akhir. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inshallah. Na sema kwa hawa watu wawili, alikuja mama mmoja hapa ofisini anaitwa Mama Amina Nyange, anataka kwenda umra, anataka kwenda umra. Nikamwambia mama, hapana, una kiasi gani mama? Akaniambia mimi najichanga changa kidogo, lakini natamani kwenda umra nikafike tu ile nyumba ya Mungu. Nikamwambia mama, hapana, kwa nini usiongeze kiasi hichi?
Kapata haji. Kaenda mama akakusanya kusanya mahindi kule, kauza gunia karibu 100 na kitu, zikawa hazijatosha. Kaenda tena watoto wake wakamchangia changia, ikafika ile ambayo ilikuwa tunastahili kuchukua ili aende haji. Tunaye mama yetu hapa, naye atasalimia kwa niaba ya wamama. Natoa hivi visa ili waandishi wa habari waone namna gani watu wanakwenda haji. Anafanya kilimo, hana chochote, kakusanya tu mahindi mpaka leo Mwenyezi Mungu anamjalia na yeye kuwa ni haji. Hajat. Kaa pale pale.
Alhamdulillah, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, namshukuru na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kunijalia kufika eneo hili. Lakini eneo hili nilikuja kwa mara ya kwanza kuomba ili niende hija, lakini nilipokaa nikaona mahesabu yangu hayajafika, nikaja kwa mkurugenzi nikamwambia nataka niende hata umra tu kwa nia yangu, kwa sababu nguvu zangu zilikuwa ni chache. Basi mkurugenzi wetu Rashidi Njuki akaniambia, mama, nenda ukajichange change uone utakachopata, basi urudi tena. Kweli nilirudi nikachanga changa na watoto wangu wakanisaidia, nikapata kama gunia 240 nikauza. Basi nikawa nimetosheleza fedha ambayo ya kwenda hija. Kutokana na manasiki hii, nawashukuru kwanza, namshukuru Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nashukuru na viongozi wangu ambaye wanayetupendelea sisi kama wakina mama ambaye tuliyekuwa na hali duni kidogo. Mwenyezi Mungu anawajalia kutupendelea, kutuongoza katika hija. Kwa hiyo mimi sina la kusema, namshukuru Allah na Mtume Muhammad.